Kuanzia leo Alhamisi baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoa kafyu na agizo lake kuanza kutekelezwa mara tu baada ya hotuba aliyoitoa kwenye masherehe za mashujaa katika uwanja wa Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga hapo jana.
There's also been issues raised about night travel and with regard to public service vehicles. In the same way that the ministry has developed protocols in collaboration with the stakeholders in the hospitality sector, we have done the same with the transport sector. I am aware that the Ministry of Transport is seized of this matter and we will be appraising you in the shortest possible time.
Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu Simon Kimutai alisema baadhi ya wahudumu wa magari hayo watahitajika kuanza kuwajulisha wateja wao kuwa wamerejelea safari za usiku. Safari za usiku zitaanza leo ili kwa sababu ya kutoa matangazo kwa wateja kuwa wahudumu wa usafiri wa umma wanatoa huduma hizo za usiku. Hata hivyo, mwenyekiti huyo alisema MOA imefurahia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoa kafyu, kwani itawezesha kufidia hasara ambayo wamekuwa wakipata tangu marufuku ya safari za usiku kuwekwa mwezi Machi tarehe 29 mwaka 2020.
And by the authority vested in me as president, I hereby order and direct that the nationwide dusk to dawn curfew that has been in effect from the 27th of March 2020 be and is hereby vacated with immediate effect.
Kulingana na Kimutai, hatua hii inanuia kupunguza ghadhabu kufuatia kuongezeka kwa bei ya mafuta. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi. Shughuli za usajili wa wapiga kura zinaendelea kote.